Niachie mume wangu.
Hivyo ataishi kwa muda mrefu kidogo.
Zaituni ni mdhaifu sana.
Unafuata mpaka huku. Unatafuta kifo. Nitakusambaratisha. Kinachofuata ni kifo.
Kulusumu! Unaitwa na Malkia.
Nimemwagiza Zaituni duniani. Ataishi kama binadamu ili aweze kumpata binti tunayemhitaji kwa ajili ya kumsaidia kiti wetu. Hivyo ataishi kwa muda mrefu kidogo.
Zaituni ni mdhaifu sana. Hivi nadhani ataweza hiyo kazi unayomwagiza?
Kweli kabisa Malkia. Zaituni ni dhaifu. Ataweza vipi kuishi na binadamu?
Aliniahidi ataiweza.
Lazima tu ataharibu kazi. Unaweza kumtuma mtu yoyote, kumfanya mtu yoyote kwa duniani afanye kazi yako. Kwa nini umtume Zaituni?
Anaweza akafanikisha vizuri, tuamini. Atatuletea majibu mazuri.
Sawa Malkia. Madamu umesema wewe, hatuna budi kukusikiliza.
Nini wewe? Tatizo gani? Huwezi kuwa na nguvu tena. Fukua zako. Kaka Kilembwe, mlezi wa majini yote. Lakini tatizo lililopo, Binti Kilembwe anamsikiliza sana Zuhura, malkia wa maze zetu. Lakini mimi nitajitahidi namna yoyote mpaka urejeshe nguvu zako. Twende sasa hivi kwa Binti Kilembwe.
Laima, niachie mume wangu.
Munira, kama siwezi kukuachia na kama hutompata.
Kumbuka pete yangu ndio ya kwanza kuokotwa.
Unasahau kama ilikuwa ni mchezo?
Tulifanya mchezo, sio wa kwako bali ni wa kwetu.
Mchezo? Mchezo gani wakati huu mchezo mimi ndo nimeanza? Niachie mume wangu.
Munira, katu siwezi kukuachia. Na kamwe akilini Marax ni wa kwangu tu.
Rahma, utachagua mwenyewe. Uniachie au tupambane mimi na wewe.
Nipo tayari Munira kupambana na wewe, lakini sipo tayari kukuachia Marax.
Rahma, niachie mume wangu. Yule ni mume wangu na nitafunga naye ndoa.
No, siwezi.
Karibu. Shemeji.
Mambo.
Poa, karibu.
Poa, mzima wewe?
Mzima, karibu.
Asante. Vipi? Nimemkuta huyo?
Ametoka kidogo kwenda dukani, ila sasa hivi anarudi.
Anyway, sawa. Mimi nitamgoja hapa nje.
Jamani, karibu ndani. Pita sana.
Nitamsubiri hapa nje.
Haya, mimi niko jikoni kidogo naandaa.
Haya.
Haya.
Naam.
Habari yako mume wangu mtarajiwa?
Mume wako mtarajiwa?
Ndiyo, karibu kwenye himaya yangu.
Dada, mimi sina mke. Alafu unavyoniita mimi mume wako mtarajiwa na kunichanganya kabisa dada. Are you out of your mind?
Wewe ni mume wangu mtarajiwa. Pete hii ni ya kwangu mimi.
Dada, hizi pete mimi nimeokota tu. Kama ni za kwako basi mimi acha nikupatie. Wewe ni nani?
Usijali mpenzi wangu, mimi ni mkeo mtarajiwa.
Mbona mnichanganya? Si muda tu nimekutana na mtu mwingine kama wewe pia. Anaambia ati mimi ni mumewe, Wewe nawe unakuja na staili ile ile kama mimi ni mumeo. Nashindwa kuelewa ni nini dhamira yenu kubwa kwangu. Mimi na mpenzi wangu na nampenda na nipenda pia.
Usijali, sikia nikwambie, yule achana naye, ila nakuahidi tu kitu kimoja, ukiwa na mimi nitakupa chochote chochote unachokitaka katika ulimwengu. Kila unachokitaka utakipata, mradi tu uwe na mimi. Tafadhali.
Hebu nisikilize vizuri. Mimi sihitaji na kitu chochote kutoka kwako wala kwa ule mwenzio. Sihitaji kabisa. Mimi na mpenzi wangu nampenda. Tafadhali niachie na maisha yangu tafadhali.
Please.
Come on!